Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha kuifuata kituo chako hiki pendwa kabisa ya matangazo ya kiburudani na michezo kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi leo hii hapa nina exclusive ambayo wewe kama mdau wa urembo unataka kupendeza hapa ukiwa hapa jijini Bujumbura, aidha mikoani, unaweza ukapendeza kupitia saluni hii mpya ambayo tunakwenda kuizindua sasa hivi, na matukio kadha wa kadha utaenda kuona muonekano wa saluni hii ni ya kisasa kabisa. Ni saluni ambayo kiukweli wewe kama ni mdau wa urembo ukishindwa kufika hapa, kama unaishi jijini Bujumbura, basi utakuwa umekosa vitu ambavyo vinaweza kukufanya ukang'ara. Ni ya kike lakini. Naam, tuna mdau ambaye yeye ndio amehusika kwa namna moja ama nyingine kusimamia project nzima ambayo unaiona unaitazama kwenye video tofauti tofauti hapa kwenye screen yako. Na habari za jioni.
Salama za kwako?
Salama kabisa. Umependeza au kwa sababu ya saluni yenyewe?
Asante. Hapana, kawaida tu.
Ndio kawaida yako.
Eh.
Okay. Bana, kwa wale ambao nimewatambulisha hapa, nimewambia kwamba hii ni saluni sasa hivi inaanzishwa, ni mpya kabisa, tumeizindua sisi na sio tu mara ya kwanza kabisa tunaingia hapa. Hebu kwa uchache unaweza kutuambia hii saluni historia yake iko vipi mpaka sasa hivi tunakuja kuzindua?
Kiufupi, hii ilikuwa ni idea ya Ines kwa sababu nilikuwa nafanya miaka mingi siji Burundi. Nimezaliwa hapa na nimekuia hapa kiufupi, lakini nikabahatika kuhamia nchi ya Sweden.
Okay.
So Ines alipokuja huku Burundi aliona kuna mahitaji ya saluni ambayo ina mazingira mazuri kiufupi, ambayo yenye watu wa kutokea nchi za nje, tuseme za Ulaya ama za hapa Afrika, ambao watakaa wanaji feel wako happy ama wanaona okay, wanapata yale mahitaji walikuwa wametafuta kiufupi hivyo. So sasa aliponiambia hii project nikamwambia yeah, kwa sababu na mimi pia niko napenda mambo ya kutengeneza makucha, sijui nini, mambo ya urembo, niko interested in that. So aliponiambia hii idea nikamwambia yeah, it sounds very interesting kwa sababu na mimi napenda kujiremba, napenda kuonekana vizuri. So kwa sababu sasa aliponiambia idea nikamwambia yeah, why not, tunaweza tuka do something about it. So tukaanza kuzungumzia hii project miaka 2 iliyopita, lakini kukakuwa na changamoto huku na huku, kutafuta nyumba, kutafuta materials and all that, ikachukua muda. So yeah, kiufupi ndo hiyo historia ya ICYWOLD.
Okay.
Yeah.
Na saluni inaitwaje kwa mtu ambaye anaweza kasema labda nataka nije nipate nirembeke nipate, maana wadada zetu hapa tunawafahamu, tunaipataje hapa jijini Bujumbura, maeneo yake, location iko vipi?
Saluni ICYWOLD iko maeneo ya Avenue de l'Université, Rohero 2, ya pembeni ya juu ya Meri.
Okay.
Yeah.
Naam, wapenzi watazamaji, kwa haraka haraka nikupe address ya haraka haraka. Ni wewe kama ni ambao unalifahamu ili jiji vizuri la Bujumbura, ukiwa unafika maeneo ya ofisi ya Mairie de Bujumbura, gorofa ili kubwa, unapanda na barabara hii hapa ya Avenue de l'Université. Ukishapanda na hii barabara ni namba 4, karibu na kanisa kabisa yani. Kwa hiyo wewe kama ni mdau, saluni hapa inaanza hivi karibuni, nadhani tunaanza siku gani?
Tunaanza Jumatatu.
Jumatatu hii hapa.
Yeah, Jumatatu ya hapa.
E bana, usikose kuja kuzindua saluni, bado mpya. Kwa hiyo kwa wale hapo ambao ni wapya, sijui kama kutakuwa na ofa au kuna chochote kile ambacho umeandalia wateja wapya
Waje, hiyo ni surprise, offer zipo kibao, so waje watajionea wenyewe. Yeah.
na watu ambao watakuwa nahudumia humu ndani ni wakina nani? Kutakuwa wakaka, wadada, itakuwa kina nani?
Ya sisi hatubagui, tutakuwa na wakina kaka na wakina dada. Kwa sasa tuna wakaka wawili watatu, wawili watatu hivyo.
Okay.
Sasa kama kuna mdada hapo nje ambaye anahitaji ku join our salon, karibu sana na CV, unaotuonyesha kazi zako za zamani. So tuko open kabisa kupokea wadada wakaka, hatubagui kabisa.
Okay. Na unasema kwamba bana, hii ni exclusive, kama mimi nilikuwa sifahamu kwamba kunahitajika mtu aje kufanya kazi hapa. Kwa hiyo wewe kama ni mdau ambao unafuatilia siku zote Platform Show, tunakuletea vitu ambavyo ni vizuri sana. Kwa hiyo changamkia fursa hii hapa. Hivi mnahitaji wangapi?
Sema watatu wanne hivyo.
Wadada watatu au wanne hivi.
Hata wakaka.
Wakaka.
Yeah.
Eh bane, shika hiyo. Kwa hiyo wadada na wakaka mnakaribishwa hapa Jumatatu, njoeni hapa mje mtoe experience yenu, kwa sababu kutakuwa interview, hakuna kazi ya bure bure, lazima kupima, kuangalia kipaji chako kiko vipi, kisha baadaye watakupa kazi hapa. Na vile vile nyie ambao mnapenda kurembeka, mnapenda maurembo ya hapa na pale, kucha kusafisha nini, mazagazaga yote hapa yanapatikana hapa. Hivi mnaremba aina gani ya au mnatoa huduma gani ya urembo? Tuanzia kwenye nywele, sijui labda massage kama ipo, sijui.
Yeah, kwa sasa tunafanya huduma ya makucha na makucha yanakuja in different styles. Kuna acrylic, kuna gel, kuna polygel, so zote tunafanya na extension na wenye wako na kucha natural, wao pia tunawekea rangi ya natural, so that's fine. Alafu tuna offer pia pedicure, tunafanya scrub, tunafanya yani tunapaka rangi kwa nani kucha za miguu, tunafanya scrub, alafu tunafanya pia massage. So na pia tunatoa like huduma special kama kuna service ambayo ina include pedicure na pia unapewa glasi ya wine ama ya cocktail. Yeah.
Da, ise mzee baba. Mimi kama mimi da sijui ingekuwaje kama ningekuwa wa kike. Nadhani hapa Jumatatu ningekuwepo hapa nipate hizi huduma ambazo zinasemeka hapa, kwa sababu ni vitu ambavyo kiukweli kama mandhari ambayo nimeiona mimi ni mandhari ambazo zimezoeleka sehemu za majuu huko, kwa sababu hata mmiliki wa saluni nadhani ni mtu kutoka Ulaya, kwa sababu hawezi kuletea vitu vya ajabu ajabu.
Hapana, ndio maana tulichukua muda wetu, tulichukua miaka 2 kwa sababu hatukutaka kukoropokea, unaelewa? Tulitaka kutoa kitu ambacho kinaonekana, unaelewa? Hatukufanya kitu kwa haraka haraka, tulichukua muda wetu tukafanya research. Haikukuwa kitu tulifanya tuliwazia jana tukafanya kesho, hapana. Miaka 2 ilikuwa kabisa muda mrefu sana, tulitumika na watu tofauti ambao wanajua ambacho wanachofanya. So ni watu kabisa, sio watu wa kwanza ambao hawajui kazi wanayofanya, ni watu wanajua ambacho wanachofanya. So yeah, ndo maana kabisa wasiogope kusema oh, nitapata huduma mbaya. Hapana, kabisa watapata best service, top notch, hiyo wasiogope at all. Na pia ni kukosoa kidogo, na wakaka pia wanakaribishwa.
Kaka eh?
Yeah, pia wanakaribishwa. Pedicure ipo, tunakosha miguu zao, tuna scrub. Yeah, si wadada tu, hata na wakaka. Na wakaka pia wanahitaji kurembewa, kama ni kurembewa wanasemaje ya hivyo.
Na tuambie sasa wapata huduma sasa ni wakina nani tu, watoto, wazee, au kuna watu mnabagua sema ah, hawa hapa?
Hatubagui sisi, mi na Ines tunaamini in equal equalities. Kila mtu ana deserve to be treated equally. So iwe dada, iwe kaka, iwe mtoto, iwe bibi ama wote wanakaribishwa, kwa sababu kila mtu anahitaji kuonekana vizuri, unaelewa? Ya.
Maana tunazungumzia kwa sababu kuna watu kidogo kwenye upande wa usafi kidogo inakuwaga ni mtihani. Anaweza akaja hapa akaharibu mazingira, sijui wanafukuzwa huko.
Hapana, hapana fukuzwi. Kila mtu anakaribishwa, na kama kuna advice tunatoa ushauri. Kama kuna mtu tunaona ana labda shida ya kucha, labda ana ugonjwa fulani, tuna watu ambao wametumika katika nchi za nje, so wanajua sana katika wako specialized katika mambo za kucha, kuangalia okay, hii kucha imebanduka kwa nini, why. Yani hatupakai tu rangi, tunaangalia nini imesababisha hiyo shida, naelewa? Yeah.
Bana, yaani kuna vitu vingine ndugu mtazamaji, ukiwa unavichukulia poa unaweza ukakosa kila kitu ujue, unaona? Ukichukulia poa unaweza kukosa kila kitu. Kwa sababu hapa inaonekana kama kuna huduma fulani ambayo unaweza ukaipata kuja kufanya tu huduma ya urembo, lakini ukapata ushauri kuhusiana na ngozi yako, ushauri labda kuna tatizo limetokea, ukapata ushauri unajua ni kitu gani ambacho utakifanya ili baadaye kisije kikakutokea. Naam, tumalizie, unawaambia nini watu ambao wanapenda urembo na wanahitaji kupendeza?
Kiufupi nawakaribisha sana, wala wasiogopi waseme oh, labda saluni ni ya wakina dada tu, hata wakaka wanakaribishwa, wababa pia wanakaribishwa. So karibu sana katika saluni yetu ICYWOLD. Yeah.
Platform Show. Platform Show.